News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Inarahisisha kwetu sisi kuweza kufanya biashara, inarahisisha watu ambao wanataka kwenda kufanya research kwa nchi ya China, Dubai kupitia Kilimanjaro Star Cargo, wanapoweza kufanya in a smooth way. Yani sio kama vile zamani ukapambane utafute masoko. Yani wao wanakuambia njoo alafu tutakupeleka. Wanakuhost kila kitu. Nilikuwa hosted from day one up to 30 days ambazo zote nilikaa Uchina. Nilitembelea hiyo Guangzhou, Guangdong, hiyo Kishao, nimetembelea wenyewe sijui na baadhi ya miji ambayo nimeweza kuangalia biashara tofauti tofauti, masoko da chateau ya simu zile na vifaa vya simu, nikiwa na rafiki yangu babu yangu mashallah, nikiwa na rafiki yangu mwingine Sunderland the only one, nikiwa nao wenyewe Silent Ocean. Kwa hiyo nilifanya research ya mwezi mzima kuona on how basically wana operate. Na siku zote ukitaka kumjua mtu msearch kwanza. Yes, search. Search.
Miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi wanakusifia lakini wanapenda kutoka kwako ni busara, aina unavyokuwa unajibu maswali, hizo unavyokuwa unapost katika page yako ya Instagram. Hizi busara ambazo hunazo, watu wanajiuliza zimesababishwa na nini hasa, Antonio?
Imesababishwa na kwanza background yangu ya malezi. Kwetu sisi tumelelewa bishariatul Islamia, kwa sheria ya Uislamu nyumbani kwetu, na pia mazingira mimi kule Uswahilini, kwa hiyo najua tabia za Waswahili, na pia nimekulia uzunguni, najua tabia za wazungu, na pia nimekulia Uarabuni, kwa hiyo najua tabia za Kiarabu. Kwa hiyo ukizichanganya zote ndo unapata Swahilia. Kwa hiyo mimi ni Mswahili. Ndani mimi ni typically Mswahili ambaye naweza kufanya vitu vyangu kwa wakati, nikamcha Mwenyezi Mungu, nikawa na hofu ya Mungu, nikajua mantiki ya kuishi na wazazi, nikajua umuhimu wa wazazi, nikawa najua namna gani hili nikimuudhi mwenzangu, ipo siku na mimi kuna mtu atakuja kuniudhi. Kwa hiyo ni njia rahisi ya kutengeneza kile kilicho bora kwa himaya ya peke yake. Kwa hiyo siku zote busara haienezwi, hufunzwa, na ni yale makuzi ambayo unaona kabisa usilopenda wewe ufanyiwe usimfanyie mwenzako. Kwa hiyo hata mtu mfano akinitukana humjibu tu mimi kwa upole, kwa sababu wengine tumetrain kucheza martial arts, tumetrain kucheza combat sport zote, almost zote, boxing, lakini sio mpiganaji kusema kwamba nitapigana. Natengeneza tu ile self defense ya kuwa sawa, lakini ukinijibu vibaya siwezi kukunini, ukinitukana na huwa nakupa tu kwa ile kuone ujione wewe ni mjinga kiasi gani. Sipendi malumbano. Ukilumbana sana naweza tu nikakwambia, nikajipigisha simu ya uongo na kweli, nikaondoka ulipo ili tusiendelee kulumbana. Kwa hiyo ni hekima tu za kuzaliwa nazo pia na makuzi pia. Alafu mbali ya hivyo ni staha. Sisi ni Waswahili. Moja kati ya sifa ya Mswahili ni mtunza muda. Tofauti na watu wanavyo define, ni mtengeneza amani. Uswahili maana yake amani. Umeelewa? Uswahili maana yake mapenzi baina ya mtu mmoja na mtu mwingine. Kwa hiyo ikishakuwepo ile phase ya kuoneana huruma na nini, kwa hiyo lazima utakuwa na hekima, na hivi vitu haviwi kwa bahati mbaya. Kwa hiyo unamkuta mtu alelelewa katika mazingira magumu hawezi kuwa na hekima, kwa sababu tusi kwake is not a big deal. Lakini mimi ukinitukana na kutazama tu naweza nikakujibu kwa ninavyojua mimi, lakini nitakujibu mwenyewe utajiona mjinga. Na kwa sababu hii dunia mapito, wa mal hayatu dunya illa mataul ghurur. Kwa hiyo siwezi kujibishana na mtu, sikerani na mtu. Wewe ukinikera na kuja na kuomba radhi, bwana pale umenikera lakini samahani. Kwa hiyo wewe mwenyewe utaona kumbe huyu jamaa kanifundisha niombe radhi kwa sababu nimemkera. Utairudisha ile samahani na nitakuwa nimekuelekeza kitu. Na tunatakiwa tuwaitie athari chanya katika jamii zetu. Na hata hizi kazi tunazozifanya ni za kupita, na kazi kubwa ambayo itabakia wewe na ile legacy yako na kile ambacho umekiimplement in front of the people. Kwa hiyo watu wataondoka nacho kile. Kama ni mshenzi atakujibu kishenzi, kama ni muungwana atakujibu kiungwana. Kana kwamba sasa hivi naweza nikaenda sehemu, nimeenda sehemu kufanya manunuzi, najikuta watu wanasema bwana wewe usilipe. Kwa nini unauliza? Kwambia nilifurahishwa na kitu jibu fulani ulipomjibu fulani. Kwa hiyo unagundua hata kalima njema pia ni dawa kwa watu ambao wanajifunza.
Anataka nifahamu story gani mtu akikufuata Antonio anakuambia bana, akileta hizi story huaga ujibu kabisa hizo story. Aina gani ya story mtu akileta kwako huaga haupendi kabisa hizo story zizungumziwe?
Ni kitu ambacho hakiko relatively na lile jambo ambalo tunalifanya.
Yaani jambo ambalo tunalifanya ukileta story nje ile, mimi siwezi kukujibu. Sipendi kwanza. So naweza nikakujibu nikakuudhi, sijajua wewe uko kwenye mood gani. Mimi naweza nikakujibu, mfano kwa Mswahili anaweza akakwambia wewe una walaki ni tusi, lakini wewe ukaona mimi sijakutukana kwa sababu hujui. Kwa hiyo inawezekana kile ambacho nakiportray mimi ni ikawa ni tofauti na wewe unachokipasiu. Kwa hiyo ndo that's life, that's life. Yeah.
Miongoni mwa story ambazo nimezisikia hapa kati Baba Levo anakuja anatamani kuwa msemaji wa Yanga. Alisema hiyo kauli, nafikiri ulimsikia pale na ukamwangalia. Ile kauli ya Baba Levo kusema kwamba anatamani kuja kuwa msemaji wa Yanga na kuwa mhamasishaji wa Yanga, kwako Antonio Nugaz unaitafsiri vipi?
Ni positive effect baada ya mtu kuona alichofanya fulani kina athari chanya, naye anatamani. Unajua binadamu tumeumbwa na kutamani. Kwa hiyo unamkaribisha, unafurahi, utashirikiana naye, inaweza ikawa ndo riziki yake akapata, akaendeleza pale sisi tulipoishia. Ndo utu. Hichi ni kijiti, na sikuwepo kwamba mtu nimkasirikia au hivi, na akija kusema aseme yaliyo bora. Kwa bahati mbaya, this is football, sio mziki.
Huu ni mpira sio mziki.
Ni mpira sio mziki.
Miongoni mwa vitu ambavyo vinatembea katika mtandao wa Instagram kuhusu milioni 40 inasemaje yenyewe? Tumeona msemaji wa Simba akiposti mkihujumiwa kwamba mmetoa milioni 40 kwa referee. Hizi story umezisikia ukiwa kama msemaji wa Mwananchi Yanga, unazungumziaje Antonio?
Hiyo mimi ni straight accusation ambazo wao yule ameitwa accused tu, na ukitaka ujue emotional capacity yake unaanza kudefine yule mchezaji yukoje, na unaweza ukaangalia kwa nini asiseme kabla ya mechi, au ile milioni 40 kwa anavyodai yeye, je, ilitolewa ndani ya uwanja? Si ni nje ya uwanja anavyodai, eh? Sasa kwa nini asiseme kabla mechi? Wakubali tu tumewafunga kama ambavyo tuliwafunga mwaka juzi, tuliwafunga mwaka jana, mwaka huu ndo wamepata sare kwenye ligi kuu home and away. Ni best luck kwa wao, ila tu ukishindwa kubali kushindwa bwana, mimi nimeshindwa. Yes.
Yanga Prison waga furukuti kwa Yanga, lakini Prison kwa mtani wako waga anaendeleza ubabe. Mnafikiri Yanga mnamshika wapi Prison labda?
Na ni game approach tu, sometime inatokea mpira, si unajua mpira una bahati na siku zake bwana. Na sisi hizi timu za majeshi majeshi hizi nyingi hazituwezi. Hazituwezi. Zile itokee tu bahati mbaya wao wapate sare au watufunge.
Tunaingia tarehe 8, Dar es Salaam inaenda kuzizima, nchi nzima inaenda kuzizima. Antonio Nugaz tunaendelea kutupa mashabiki wa moyo, kuwapa mashabiki wa moyo wa Yanga moyo kwamba ubingwa mnachukua. Tunaingia tarehe 8, unazungumzaje mechi ya Dar es Salaam Derby?
Nataka nikwambie huwezi ukaenda vitani afu ukaambia wanajeshi kwamba sisi tunaenda kupigwa. Hakuna mentality hiyo. Tutapambana mpaka pumzi ya mwisho kuhakikisha kwamba hapa tumeshindwa. Tutasema bwana hapa tumeshindwa. Lakini bikudratillah inshallah tukutane tarehe 8 dakika 90 zitamtoa mshindi.
Dakika 90 za Cha mwisho cha kuambia mashabiki wote wa Yanga, lakini pia na mashabiki ambao wanapenda busara zako na hekima zako ambazo unazo.
90, yes. Niseme nini zaidi ya kwamba kile kilicho bora ni kile ambacho kinatoka kwenye kinywa cha mwenye akili timamu, na uwe kabla ya kukisema kitafakari kwanza. Tafakari kwanza kabla ya kusema. Na ukiwa umefurahi usiahidi, na ukiwa umeghadhibika usiseme, subiri. Asante.
Sasa juhudi mbalimbali tumekuwa tukizifanya, na hili niwaombe sana wafanyabiashara, serikali tuko tayari kuwasaidia nyie, kwa sababu hakuna namna nyingine. Serikali hatuwezi kupata kodi kutoka kwenye taasisi za serikali, huwa hazitakiwi kulipa kodi hizi. Kodi zinapatikana kwa shughuli za kibiashara ambazo zinafanywa na nyie. Niwaombe tutumie fursa tunazopata tuweze kuwa na compliance ya kulipa kodi, ili sisi tuwe na jeuri kubwa zaidi serikali kuwahudumia. Lakini pia mtupe mawazo. Serikali kwa mfano, tuliamua zamani, kama mtakumbuka, tulikuwa tunafanya destination inspection ya magari na general cargo. Ilikuwa vitu vinaletwa vinakaguliwa hapa, lakini baadaye tukasema tukakague bidhaa zenu huko huko, pre-shipment inspection. Lakini baada ya kutafakari, tumefanya vikao vingi tangu mwaka 2017, na bahati nzuri Dr. Yusuf Ngenya yuko hapa, mkurugenzi mkuu wa TBS.
Ndogo. Takriban mwezi mmoja uliopita mimi ndio nilikuwa bosi wake kwenye wizara hiyo, na kipindi tunatangaza mabadiliko ya mfumo wa kutoka kwenye pre-shipment inspection kurudi kwenye destination inspection, tulikuwa wote na mimi ndio nilitangaza kwa vyombo vya habari.
News, Gospel, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.